Wenyewe kuna vyanzo vinavyosababisha kujiamini kwako kufe ndani yako, na ndivyo ambavyo nataka tuviangalie ili ujue namna gani unaweza ukakabiliana navyo kuanzia leo, au pengine sasa hivi tayari umeshaathirika navyo. Jambo la kwanza kabisa ambalo linaathiri hali yako ya kujiamini ni maneno uliyowahi kuambiwa. Maneno uliyowahi kuambiwa. Maneno haya mara nyingi ni yale ambayo uliyokuambiwa na watu wako wa karibu, hasa unaowaamini. Kuna watu tunawaita authority figures kwenye maisha yetu. Aidha ni wazazi wako, kuna maneno walikuambia, wewe huwezi, wewe ni mtu wa namna fulani. Au bosi wako kazini alishakwambia hivi, na wewe unafikiri utafika wapi? Wewe mtu mwenyewe tumekuaccommodate tu hapa, tumekusaidia tu kuwepo hapa. Mwingine ni mwenzi wako wa karibu, pengine mume au mke wako, amekuambia maneno fulani na yamekuumiza ndani yako, yamekufanya hali yako ya kujiamini imepotea kabisa. Lakini wengine ni walimu shuleni kwao, unakuta ni mwalimu, kuna maneno fulani alikwambia. Wengine hapa umeathirika na maneno ambayo mwalimu alikwambia tangu darasa la kwanza, na wewe unafikiri ni jambo la kawaida, lakini kumbe mpaka leo yale maneno yamekutesa na yameondoa hali yako ya kujiamini. Kwa hiyo ninapoongea hivi nataka ujikague, kuna maneno gani ulishawahi kuambiwa ambayo yamekusababisha usijiamini? Ukiyajua maana yake, unatakiwa ushughulikie kwa kufanya mind reprogramming, kwa kuanza kusikiliza maneno ya kinyume chake. Kama uliambiwa uwezi, utafute kusikiliza, kusoma vitu ambavyo sasa vinakuempower, vinakuonyesha kwamba wewe unaweza. Jambo la pili ambalo limeondoa hali ya kujiamini ya watu na imeua kabisa hali ya kujiamini ni kufeli ambako mtu alikupitia. Kuna watu wengi sana ambao sasa hivi hawawezi kujiamini kwa sababu walishawahi kufeli huko nyuma. Pengine alifeli kwenye biashara, wengine walifeli shule, mwingine alifeli mahusiano, chochote kile. Kuna mwingine alifeli kazini. Kwa hiyo hali ya kufeli huwa inasababisha watu wengi sana washindwe kuendelea kujiamini. Na wewe inawezekana kitu pekee ambacho kimekukwamisha sasa hivi ni kwa sababu ulifeli huko nyuma. Unachotakiwa kujua ni kwamba unapofeli sio wewe huwezi kuitwa failure kwa sababu umefeli. Unaitwa failure kwa sababu umekubali kuendelea kukaa katika hali ya kufeli. Wangapi walishawahi kufeli na wakafanikiwa tena? Kwa hiyo hata wewe pia kama ulio kufeli huko nyuma, kwa nini usiamue na kuelewa kwamba ulifeli kwa sababu pengine kuna kitu ulikuwa hujui? Ulifeli pengine kwa sababu kuna ufahamu ulikuwa hauko nao. Sasa hivi una ufahamu bora zaidi. Kwa hiyo you are not a failure because you failed. You are a failure because you remain and you don't want to start again.